Kwamba anayekuja asifanye vizuri. Diamond anafanya vizuri, Rayvanny anafanya vizuri. Rayvanny anachukua mpunga mkubwa saizi. Hilo halina ubishi.
Nini ambacho kinamfanya sasa Rayvanny aendelee kustiki pale, hataki kutoka pale? Kama ana pesa zote hivyo, kwa nini asitoke pale WCB?
Kama hakuna tatizo, tumepeana bless zote. Mimi kwa nini nisikae? Umekuja kuongea na mtu wa fact, nakupa fact. Birdman ana lebo ya Cashman, ambayo lebo ya Cashman inamiliki Lil Wayne. Humo humo ndani Lil Wayne akiwa chini ya mkataba wa Cashman akaanzisha record label yake ya Young Money, ambayo record label yake ya Lil Wayne inamiliki Drake, inamiliki Nicki Minaj, Tyga na madogodogo wengine bado hawajatoka, lakini still bado yuko Cashman. Kuna asilimia fulani inaenda Cashman na yeye anabaki na asilimia zake as Young Man. Unataka nini? Tumeshatoka, tuache yale mambo ya kizamani zamani. Tumeshatoka. Rayvanny, Diamond Platnumz ni watu ambao wao wanaendesha mziki wao kwa kuiga wasanii wakubwa duniani.
Unaamini kama wanachokifanya ni kwa ajili ya kutafuta pesa?
Of course, hata wewe huko hapa unapiga hii content, unatafuta pesa. Hakuna asiyetafuta pesa.
Sasa kama anatafuta pesa, mkataba wa WCB, kama sijakosea, Rayvanny anakula 40% kwa malipo ambayo anayapata, mapato ambayo anaingia. Wakati angekuwa na lebo yake angekuwa anachukua asilimia zote 100. Na umeshaniambia ana pesa hapo. Huoni kama ni unyonge au ni uoga wa kujitegemea ambao unaendelea hapa?
Wewe umekuja pazuri sana. Yaani napenda sana maswali yako. Rayvanny, he is part of family ya WCB.
Yes.
Hakuna kosa. Kwani wewe unataka kuamini pesa unayoingiza kwa kupitia chaneli yako unaila wewe mwenyewe peke yako? Wewe ndio umekuja hapa kunihoji peke yako. Lakini kuna wengine wanaila hiyo hela yako bila kuwepo hapa, bila kutoa jasho. Akiwepo demu wako, akiwepo mdogo wako, wakiwepo washikaji zako, wakiwepo watu kibao wanaokuzunguka. Hawapo hapa unaposota kuitafuta content, lakini wanakula hela yako ulioitolea jasho. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza akakaa akala peke yake. Ulimwengu huo umeshaisha. Mtu kama Puff Daddy ana timu ya watu iliyomzunguka 50. Timu ya watu
50.
wanakula kwa kupitia Puff Daddy. Wanakaa kila wakiamka asubuhi wanawaza. Sasa Rayvanny kwa nini atoke WCB? Akiendelea kuwepo pale, wanazidi kutanua wigo, wanazidi kupeana madili. Bana, mimi nimeingiza bilioni 50 na ngapi? 52. Chukua asilimia yako 40 kwenye bilioni 52, mimi nabaki na bilioni labda let's say 35. Nimepungua nini?
Okay, sawa. Umetolea mfano wa P Diddy, Puff Daddy ambaye anaingiza pesa nyingi sana na anazungukwa na watu wengi. Na mwanzoni umeniuliza kwamba kuna mtu mwingine ambaye anaweza kaa anapiga mkwanja mrefu zaidi kwa show zaidi ya Rayvanny. Na mrejea tena Harmonize. Kuna show ameweza kuipiga kule Kongo. Bila shaka mtonyo ambaye ameuingiza nadhani utakuwa ni mwingi zaidi. Kwa hiyo najibu swali lako kwamba Harmonize anaweza kufanya kitu ambacho kimefanyika.
Unajua wewe unanishangaza, unakoelekea nitakukata makofi. Nitakukata makofi na interview itaishia hapa hapa. Nakwambia kweli.
Hebu nisamee.
Mwanzo unaenda vizuri, umeniuliza maswali vizuri. Uko very smart. Sasa hivi unakoelekea ndugu yangu, umelishwa na wewe sigara.
Hapana.
Mtu amefanya show Kongo. Alafu kuna mtu amefanya show Paris Ufaransa. Katoka Paris Ufaransa kafanya show Dubai. Unafananisha thamani ya malipo ya mtu aliyofanya Kongo tena Goma. Goma, unajua Goma?
Yeah, nafahamu.
Goma ni Uswahilini. Ni sehemu ambayo wanakaa Watanzania wengi
Na wanapiga sana Kiswahili kule.
na wanapiga sana Kiswahili. Mimi nakwambia, najua unaongea na mtu wa fact.
Yes.
Sasa hai make sense. Mtu kafanya show Kongo, mwingine kafanya Paris Faransa, kafanya na Dubai, useme wamepokea pesa sawa?
Okay, sawa. Tunakimbia kidogo hapo. Kuna kitu kingine nataka tuweze kukizungumzia hapa. Kuna kitu kingine nataka tuweze kukizungumzia hapa kuhusiana na real life ya wewe mwenyewe.
Tumeona katika mitandao mbalimbali ukizungumzia kuhusiana na maisha ya wewe kwako mwenyewe. Lakini kabla ya kwenda huko, hebu nikuulize, ulishawahi kuwa na mahusiano?
Sasa mimi si mwanaume nimekamilika, niko full nondo.
Mpaka sasa hizi una mke?
Yupo baby mama kama kawaida, anakosaje?
Mko na watoto
Wawili.
wawili. Na haujawahi kuwa na watoto wengine wa nje?
Wapo wengi sana. Nina watoto 9 niliozaa na mzungu. Mzungu mmoja kanizalia watoto 9.
Okay, takuja hapo kwanza. Watoto 9 umezaa na mzungu. Ulishawahi kukataliwa na mtu yoyote?
Mara kibao tu. Kuna sasa hapo ndo umekuja sasa kwenye historia yangu, background yangu.
Mara kibao. Sasa hiyo unanipa, lakini unavyoiuliza hiyo, unavyokuja kuielezea hiyo, kuna kitu nataka nikuulize hapa. Mr. Pimbi, tunapiga story kishikaji tu.
Kiwana tu.
Mtu alishawahi kukatalia kutokana na maumbile yako, labda Mr. Pimbi bwana mfupi, mimi sitaki watu wafupi, unajua mwenyewe mfupi hapa, afu design kama wanawake hawataki watu wafupi. Ilishawahi kutokea hiyo scenario?
Mara kibao. Kuna demu mmoja alikuwa anatoka Marekani.
Yes.
Mimi na mwanangu huko US. Tulikuwa tuna chati chati. Nikamwambia bana, mimi nataka mtoto mzuri from US. Nimweke ndani, hebu nifanyie maarifa. Sasa mwanangu wakati anafanya connection na yule mchumba, yule mchumba akahitaji picha. Yule mwanangu akawa anatuma picha ambazo ni half. Yaani zinanionyesha mimi hapa. Kwa ukinionyesha mimi kuanzia hapa kuja hivi, unaweza kusema bonge la mtu.
Yes. La miraba minne hilo.
Bonge la mtu la miraba minne. Kumbe ni kisturi tu. Sasa yule bwana alivyokuwa anamtumia zile picha, yule mtoto kalegea. Alafu bahati nzuri ni kwamba mimi bana, wanawake ni wabovu sana kwangu kwa sababu ya jicho langu. Yaani jicho langu linawasumbua wanawake vibaya sana. Wanahaha.
Yaani kiaje jicho lako kivipi hapo?
Wanalipenda, sijui lina shida gani.
Mbona unapenda kikucheki jicho?
Wanaambia Pimbi macho yako kama ya panzi vile. Macho kama ya panzi vile. Wanazimika vibaya sana na macho yangu. Sasa yule mtoto tulikuwa tunaendelea kuwasiliana. Na nikaa naongea naye video call vizuri tu. Sasa kicho kuja kutokea, tukafanya arrangement ya ndoa. Na siku ambayo anatakiwa kufika ndo siku ambayo itakiwa sisi tufunge ndoa. Akafika mtoto nikampokea. Siku ya ndoa najisogeza, nimevaa suti yangu, mtoto ananiangalia. Anaangalia saa, afu ananiangalia. Ananiambia, "Where is your daddy? Where is your daddy?" Sasa mimi nikaanza kupata kigugumizi tena. "Where is your daddy?" Nikamwambia, "My daddy is living Kigoma."
Kigoma, yes.
Akaniambia mimi natakiwa kufunga ndoa hapa na baba yako. Nikamwambia